Jicho la kiongozi lina mvuto wa kusema inawezekana. Amen. Hata kama watu wanasema ni mwaka mbaya, ni msimu mbaya, ni majira mabaya, lakini kiongozi haungani na hizo lugha. Kiongozi anasema lugha nyingine tofauti kabisa, anasema Yesu yuko mbele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mchungaji Elia Ngitana Msuminja, mchungaji mwenza katika usharika wa Nkwarungu. Siku ya leo imekuwa ya baraka sana kwamba tulikuwa na semina ya viongozi wote wa usharika. 75% wamefika wale waliokusudiwa, lakini mimi ni kiu yangu kwamba kulingana mafundisho haya yalivyo na nguvu, Mchungaji Tumaini Tarimo ameonyesha kipawa chake vizuri kwamba Mungu amempa karama ya kufundisha, lakini si kufundisha tu, kuandalia viongozi ambao watatumika shambani mwa Bwana. Semina hii ni kiu yangu kwamba ingetafutiwa tena siku nyingine ili tujaribu kuweka utaratibu viongozi wote wapate semina hii. Maana viongozi hawa wakiimarika, wakimjua Mungu vizuri, wakiendelea kuangalia zile challenge au changamoto ambazo wanakutana nazo viongozi, wakiona jinsi ya kuzitatua, basi watafanya kazi kwa nguvu na Wakristo watafikishiwa ujumbe wa Mungu na watakuwa tayari kabisa kuendelea kumwamini Mungu, kumtumaini Mungu, kumtegemea Mungu na kumtumikia Mungu. Kwani taomba tutazungumza na mchungaji ili tukae na staff yetu tuweze kuona kwamba semina hii isichukue muda mrefu bila kurudiwa, maana kiu niliyoiona na hamu wa viongozi walivyoonyesha, light ingekuwa wote wamefikishwa huo ujumbe. Ninaamini hata kwa hiki kidogo ambacho wamekipata leo, hawa wachache, maana yangu ndo hiyo, wanaweza kwenda kuwa chachu nzuri pia. Lakini kwa kuwa tunahitaji kulishwa kiroho, basi hawa nao wakapate kuendelea kuwashirikisha wale wengine, lakini pia wale waliobaki tutafute tena siku turudie kwa pamoja ili tupate nguvu, na kwa umoja huo tumtumikie Mungu na tutatenda mambo makubwa kwa jinsi ambavyo mafundisho yale yameniingia na yalivyoandaliwa kitaalamu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina ninaitwa Asantieli Judika Elisa. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri hii ya leo ambao wachungaji wetu wamependa sisi viongozi tuweze kupata semina kwa ajili ya kuinuliwa sisi viongozi na kwa ajili ya kujipa nguvu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kama viongozi tulivyofundishwa siku ya leo, tunamshukuru Mungu kwa kuwa tumekwenda kusikia neno la Mungu, tumekwenda kusikia yale tunayotakiwa kuyafanya katika maisha yetu kama viongozi. Na sisi kama viongozi kwa kweli tumefurahi kwa sababu tumelisikia neno la Mungu la kututia nguvu pale ambapo tuliona kwamba tunakata tamaa, lakini Mungu tunaamini kwamba yuko pamoja nasi. Kwa hiyo zaidi ya yote tunashukuru wachungaji wetu ambao wamekwenda kutuandalia semina hii ya leo. Hakika imetupa faraja mioyoni mwetu, imetupa nguvu tena mpya kwa ajili ya kuianza kazi ya Bwana, na tunamshukuru Mungu kwa yote yaliyotendeka.
Ninaitwa Mwinjilisti Jackson Muro, ni mwinjilisti kutoka usharika wa Nkwarungo. Kipekee niwatie moyo viongozi wanapokutana na majaribu, wasikatishwe tamaa, wakaze mwendo, wamtegemee Mungu kwa sababu Mungu mwenyewe ndo amewaita katika sharika na yeye mwenyewe ndo atakuwa kiongozi mwema kwao na ataendelea kuachilia baraka nyingi katika maisha yao. Mungu awabariki sana.
Mimi naitwa Mwinjilisti Jeremia Nkia, ni mwinjilisti wa ushirika wa Mkwarungo. Ninamshukuru Mungu sana leo kwa jinsi ambavyo ametuwezesha kuwa na semina ya viongozi. Leo tulikuwa na semina ya viongozi wa zamani na viongozi wapya, wamejitokeza vizuri, tunamshukuru Mungu. Na tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo tulikuwa na umoja wa watumishi hapa usharikani, tukaweza kuifanikisha semina hii. Mwalimu wetu wa semina ambaye amekuja, Mchungaji Tumaini, amekuja kwa ajili ya semina. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa ajili yake. Tumepokea kitu na tunaamini kabisa kwamba kwa kitu tulichokipokea tutakwenda kuona matokeo mazuri na hata matunda mazuri katika kazi ya Mungu katika ushirika wa Mkwarungo.
Kwa kweli mchungaji Tumaini sikujua hivyo alivyo, lakini ameniandalia kitu kizuri kwa viongozi wenzangu katika usharika wetu wa Mkwarungo. Niwatakie baraka za Mungu kwa kweli kwa huduma hii nzuri, ili akapate kuitoa na kwingineko. Kwingineko watu wa Mungu wapokee nguvu mpya, waingie shambani. Maana kuna mambo mengi yanayoonyesha kama vifungo, lakini kwa kweli mchungaji Tumaini amepewa neema na Mungu, akaweza kufikisha ule ujumbe, ukawagusa, ukafungua wengi. Naamini watakwenda kufanya huduma hii kwa furaha sasa. Jina la Bwana lihimidiwe.
Basi neno langu tu na ushauri wangu ni kwa wale viongozi wapya ambao wamechaguliwa kwa ajili ya hii huduma. Tunachowashauri ni wajue kwamba huduma ambayo wameitiwa ni kazi ya Mungu mwenyewe, sio kazi ya mwanadamu wala ya mchungaji. Ni Mungu mwenyewe amewaita na ni Mungu mwenyewe amewachagua. Hivyo tunawashauri tu kufuatana na mafundisho walioyapata leo, wakaifanye kazi ya Mungu kwa uaminifu na kwa kujituma, wakijua kwamba wanamtumikia Mungu mwenyewe na Mungu mwenyewe ndiye atakaye wabariki na hata kuwatia nguvu na kuwawezesha katika huduma hii.